Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Leo katika msikiti wetu wa Tuangoma Masuliza tumetembelewa tena na Sheikh Iddy kutoka Zanzibar kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali katika masuala hususan mambo yake ya tiba na madawa kiujumla. Sasa pasi na kutawalisha muda, mimi ni karibishe Sheikh Iddy inshallah, kwanza kuwasalimia, alafu kumuuliza masuala yanayohusiana na masuala ya tiba na madawa inshallah. Karibu sana Sheikh Iddy.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nashukuru sana kwanza kwa ukaribisho wenu watu Dar es Salaam, ni watu wakarimu sana. Mwenyezi Mungu akuzidishieni ukarimu huo.
Amina, sote kwa pamoja inshallah.
Lakini pia Mwenyezi Mungu atuponeshe maradhi yetu, atusamee madhambi yetu, lakini pia warehemu wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki.
Amin, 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 amin.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza sana katika hadithi nyingi sana kuhusiana na masala mazima ya hasad. Leo tutazungumzia somo la hasad. Mtume Muhammad anasema katika hadithi, iyyakum wal hasad, iyyakum wal hasad fa innal hasad yaakulu alhasanat kama taakulu an-nar al-khatab.
Naam.
Anasema jiepusheni sana na hasad, kwa sababu hasadi inakula mema ya mtu kama vile moto unavyokula kuni.
Naam.
Moto unakula kuni ndani ya sekunde 10 tu, kuni yote imeshaliwa na moto. Maanake ukiwa na hasadi, mema yako yanaliwa kama vile moto unavyokula kuni. Lakini hadithi ya kwanza hiyo. Hadithi ya pili, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema alhasad hiya alhaliqa, hasad ni kinyozi, hasad ni kiwembe, hasad ni kisu. La tahliku sha'ri innama tahliku din, sio kinyozi wa nywele, isipokuwa hasad ni kinyozi wa dini. Kwa leo tutazungumzia somo zima la hasad. Kwa ukiwa na husda, maanake dini huna, dini yako inanyolewa kama vile kinyozi anavyonyoa nywele. Kwa leo tutazungumzia somo hilo la hasad. Naam.
Inshallah. Sasa Sheikh Iddy, hii hasadi hasa, hii hasadi inatokana na nini? Hii hasadi inatokana na nini?
Hasadi ilianza tangu zamani, Habil na Qabil. Na kisa maarufu walivyokuwa wakihusudiana, mmojawapo kamhusudu mwenzake akamua. Sawa? Lakini asli ya hasadi leo hii katika ulimwengu wa leo, chanzo cha hasadi ni roho mbaya. Ukiwa na roho mbaya, kumfanyia roho mbaya mwenzako, basi hiyo ni kwenye hasadi. Kwa chanzo kikubwa cha watu kufanya na hasadi ni roho mbaya. Sipendi kumwona fulani anafanikiwa, anaumwa, kwa nini kanunua gari mpya? Anapata maradhi hospitali, kwa nini katia nyumba yake rangi antifungus? Ndio unaumwa. Kwa hasadi asili yake ni kuwa na roho mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza sana kwenye Qur'ani madhara ya mtu mwenye kufanyiwa hasad na mwenye kufanya hasad. Kwa asili ya hasad ni mtu kuwa na roho mbaya. Ukiwa na roho mbaya, maana yake wewe una hasad.
Naam, sawa sawa. Sasa nini kifanyike ili kwamba tuepukane na hii hasadi?
Kuna vitu viwili, kuna tiba kisha kuna na kujikinga na hasad. Kuna tiba kisha kuna kujikinga na hasad. Tiba ya hasad na kujikinga na hasad ni vitu viwili tofauti.
Sawa sawa.
Sawa? Ili ujikinge na hasad, sawa, na ili ufanye tiba ya mtu ambaye ashapata hasad. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Ali Imran, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibtum sayyi'atun yafrahu biha, lakini wa in tasbiru wa tattaqu. Piga mstari hapo.
Tattaqu.
Wa in tasbiru wa tattaqu la yaghurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit.
Naam.
Hiyo ndio tiba ya hasad katika njia ya kwanza. Allah anasema in tamsaskum hasana, likikuguseni jambo jema, Nyinyi Waislamu, tasuhum, wao wanaumia. Lakini wa in tusibtum sayyi'atun yafrahu biha, likikupateni sasa lile baya, wao wanafurahi. Angalia maneno ya Allah anayotumia kwenye Qur'ani, tofautishe kati ya massa na aswaba. Massa ni kugusa tu kidogo, lakini aswaba ni mguso na ziada, unaweza hata ukakutoa alama. Kwa Allah anapotumia maneno yake kwenye Qur'ani, yapime yale maneno. Ukisoma nahau na balagha, kuna tofauti ya massa na aswaba.
Habari mzito hizo.
Naam. Kwa Allah anasema in tamsaskum hasana, litakapokuguseni lile jema, hujalipata, imekuja habari njema tu, Shomari, unataka uende hija mara hii, kuna mfadhili kakufadhili uende haji, limekugusa ila hujalipata, ndio maana massa. Walaula alharfu wataqdiru la'alima an-nahwu walhamiru.
Allah Allah.
Wanasema laiti kama nahau ingekuwa rahisi na kutierabu zile rahisi rahisi, basi mpaka punda angetierabu. Lakini nahau ni ngumu, kwa sababu wanasema mbona sioni, huoni kweli. Mfano aliposema kwenye Qur'ani tabbat yada abi lahabi wa tabba, mbele wamraatuhu hamalata, lakini asili yake iwe wamraatuhu hamalatu, si wamraatuhu hamalatu. Kwa nini hamalata na sio hamalatu? Sasa Sheikh ana bana haja kubwa nende choo, sheikh niache.
Habari nzito hizo.
Hey.
Naam, naam.
Kwa asli ya Qur'ani ni nahau. Kwa wamraatuhu hamalatu ndo asli yake, ilikuwa iwe hivyo. Lakini kwa nini Allah akasema wamraatuhu hamalata? Kwa nini hamalata sio hamalatu? Hapo ndio kae darasani sasa usome. Kwa Qur'ani, in tamsaskum hasana, likikugiseni jambo jema hujalipata, tasuhum, wao wanaumia mahasidi. Lakini wa in tusibitum sayi'atun, likikupata sasa lile ovu, yafrahu biha, wao wanafurahi. Si nilikwambia bana, mnaona. Lakini Allah anasema silaha za kujikinga na hasadi ni mbili, wa in tasbiru watattaqu, mkiwa na subra na mkimcha Allah subhanahu wa ta'ala, la yaghurrukum kaiduhum shay'a, vitimbi vyao mambo yao havitokudhuruni chochote. Inna Allaha bima ya'maluna muhit, hakika Mwenyezi Mungu anayajua yale yote yaliyokuzungukeni. Kwa silaha za kujikinga na hasadi ni kuwa na subra na kumcha Allah. Nafikiri swali lako la kwanza limejibika. Naam.
Na ikiwa mtu tukamtambua huyu hapa ana hasadi, tumfanye vipi? Huyu mtu ambaye kwamba ana hasadi huyu, tufanyeje ili kwamba aache hii hasadi kuwafanyia watu?
Ikiwa mtu ana hasadi amefanyia watu husda, Sawa, na wewe unataka yule aache kuwafanyia watu husda, jambo la kwanza tumuombe dua, tumuombe dua kwa Mwenyezi Mungu ili aache ile jambo la hasadi.
Ndio.
Sawa. Tukishamwombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiacha lile jambo, basi ni tiba moja kubwa sana ya kumwachia Allah jambo hilo ili aache kufanya ile hasadi.
Ndio.
Naam.
Okay. Sawa sawa. Sasa je, ukiachana na masala ya dua kwa ajili ya hasadi, je, kuna madawa yoyote ambayo kwamba mtu anaweza kutumia kwa ajili ya kujikinga hii hasadi?
Yes, dawa za kujikinga na hasadi ziko nyingi sana. Kuna mtu ambaye ashafanyiwa ile hasadi, na kuna mtu ambaye hajafanyiwa hasadi na anataka ajikinge.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna watu wawili
Tofauti.
Kuna mtu ambaye tayari sasa ashafanyiwa ile hasadi na kuna mtu ambaye bado hajafanyiwa hasadi anataka ajikinge tu. Sasa huyu mtu ambaye hajafanyiwa hasadi anataka ajikinge, katika madawa yapo, aende katika duka la madawa ya kisunna, sawa, achukue, amwambie muuza duka la dawa za kisunna kwamba nataka unga wa msaka uchawi, unga wa msaka uchawi.
Ndio.
Akishapata unga wa msaka uchawi ule, arudi nyumbani kwake, achote kijiko kimoja cha unga ule wa msaka uchawi au vijiko viwili au vitatu, visizidi vitano.
Ndio. Ndio.
Atie katika sufuria maji lita 2, kisha achemshe pamoja. Yale maji yatakuwa kama mekundu yanakaribia kuwa weusi.
Ndio.
Akishachemsha maji yale, ayachuji kama chai, ile dawa aichuji kama chai, na maana yatatoka yale maji rangi nyeusi au nyekundu. Kisha yale maji maana itakuwa ni dawa hiyo.
Ndio.
Ile dawa ataisomea Suratu Qaf mara moja, Yote Qaf.
yote Qaf.
Kisha ile dawa atakuwa ni mwenye kuogea asubuhi kabla ya jua kuchomoza, yani anaposali alfajiri tu pale, anapoamka kwa ajili kwenda kusali alfajiri aogee, na usiku anapotaka kulala kutwa aogee mara mbili kwa muda wa siku 7.
Kwa huyu ambaye kwamba bado haijampata
hasadi. Hii ni kinga ya kujikinga na hasadi.
Na huyu ambaye kwamba imempata yeye.
Tayeb. Na huyu ambaye ishampata hasadi, kwanza afanye visomo, amtafute shekhe afanye dua.
Ndio.
Kisomo kikubwa, ikiwezekana achinje Naam.
nyama.
Ukisema kuchinja sio shirki, Allah anasema kwenye Qur'an, fasalli li rabbika wanhar. Muhammad swali, maana omba dua. Fasalli li ni swali talaba, ukisema balagha maana ni amri, chinja. Fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Omba dua, inna shani'aka huwal abtar. Ukiomba dua, ukichinja, mambo yako yatanyoka. Kwa kuchinja sio shirki. Kwa ikiwezekana achinje mnyama kisha afanye kisomo kikubwa, Allah atamtoa hasad aliyokuwa nayo katika mwili wake. Kwa pamoja hapo?
Naam, tuko pamoja.
Kwa hiyo ndio tiba ya mtu ambaye kapatwa na hasadi, afanye visomo, lakini pia atafute madawa kwa ajili ya kujilinda na visomo kwa ajili ya kutolewa hasadi aliyokuwa nayo.
Sawa sawa, tunashukuru Shahidi kwa faida na Allah akuzidishie kupa umri mrefu.
Amin.
Na kufanya hivi visomo na watu kupata faida mbalimbali.
Naam.
Ndugu zangu, sote tumeona na tumesikia. Inshallah tumwombee sana dua mwalimu wetu kwa ajili ya kupata faida kama hizi. Lakini karibuni sana Tuangoma, karibuni sana Zanzibar, na msisahau kutufollow katika channel yetu ya Sheikh Iddy Online TV.
Sheikh Iddy Online TV.
Ahsantum.
Inshallah kheri, mimi sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum.